Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, irka'u, fanyeni rukuu, wasjudu, na msujudu, waabudu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu, waf'alu lkhaira, na fanyeni KHERI, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Aya hii inatuelezea sababu za kufanikiwa na kufaulu ambazo zimekusanywa. Sababu hizo tumetajiwa mambo mane: rukuu, sijda, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kisha kufanya KHERI. Hivyo tutambue kufanya KHERI ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Kila mmoja wetu kwenye kila anachofanya akitazame kama ni KHERI aendelee nacho. Na utajuaje kuwa ni KHERI? Ni kila kile ambacho ukifanya Mwenyezi Mungu anakiridhia na anakipenda. Kwa hivyo ni wajibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufanye KHERI. Kufanya KHERI ni katika sifa za watu wema. Unaposoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu anawasifu watu wema. Suratul Anbiya aya ya 90, Mwenyezi Mungu anatuambia innahum kanu yusari'una fil khairat, hakika wao walikuwa wakifanya pupa na haraka katika kufanya KHERI. Hivyo kila mmoja wetu ahakikishe anakimbilia kufanya KHERI, na KHERI hata iwe ndogo kiasi gani inamnufaisha aliyefanya, maadamu amefanya kwa ikhlas.